Bondia kutoka nchini Ukraine Vasily Lomachenko anasema kwamba maisha yake yamebadilika tangu alipokataa taji la dunia dhidi ya bondia George Kambosos Jr. wa Australia na badala yake akajiunga katika juhudi za vita vya Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi mwaka huu. Miezi minne baada ya kuchukua silaha za kivita katika kikosi cha jeshi la Ukraine na maeneo ya Ukraine kwa kuweka ulinzi katika maeneo ya Ukraine, bondia huyo yuko tayari sasa kurejea ulingoni kwa ajili ya pambano lake Jumamosi dhidi ya Jamaine Ortiz katika uwanja wa Madison Square Garden. Lomachenko almaarufu kwa jina hilo alikataa nafasi ya kupigania mataji ya ulimwengu ya dunia uzani mwepesi dhidi ya Kambosos Jr. ili tu aweze kutetea nchi yake iliyokuwa katika vita. Kambosos Jr. badala yake akasalimisha mkanda wake kwa Marekani David the Dream Haney na pia akapoteza katika mechi ya marudiano. Ingawa Lomachenko anasaliwa kuwa bondia mchanga licha ya kuwa nje ya ulingo kwa miezi 8, anakiri kwamba kupigania nchi yake kumembadilisha kwa njia moja ama nyingine, na anasema, na hapa namnukuu, "Ilinibadilisha, ninapata ugumu kuelezea kwa jinsi gani imenibadilisha, jinsi nilivyowatendea watu wangu, jinsi ninavyowaona watu wengine. Ninatambua kwamba maisha yanaweza kuisha kwa sekunde yoyote. Unapaswa kuthamini ulichonacho maishani na kupenda ulichonacho maishani." Kabla ya kuwa bondia professional mnamo 2013, Lomachenko alijiimarisha kama mmoja wa mabondia waliofaulu zaidi katika historia. Alishinda medali 2 ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki. Kufikia mwaka 2018 alikuwa amepata mikanda ya uzani mwepesi kutoka katika shirikisho la ndondi ulimwenguni, shirikisho la ndondi la kimataifa na chama cha ndondi ulimwenguni. Tayari alikuwa bingwa asiyepigwa mwaka 2002, mwaka 2020, lakini ndio hivyo bondia huyo wa Ukraini aliyekataa kupigana na bondia George Kambosos Jr. katika nafasi ya kuwania taji la dunia, lakini akaenda kuitetea nchi yake iliyokuwa katika vita na Urusi, amerejea na amefichua kwamba maisha yake yamebadilika tangu ajiunge na jeshi kwa ajili ya vita, na ameyasema hayo kuelekea katika pambano lake dhidi ya Jamaine Ortiz siku ya Jumamosi atapigana bondia huyu. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika mitandao yetu ya Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau TikTok. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika message na kuona jinsi gani unaweza kutangaza nasi katika YouTube channel ya 1news Tz. Tuachie mawasiliano yako, tutawasiliana na wewe na kukuwekea tangazo lako hapa katika YouTube channel na katika page zetu za Facebook, Instagram na TikTok za 1news Tz. 1 News.